Singano Kawabe wanasemaje?
Kawabe wanakumisi wanakuulizia.
Naona komenti zao, sema nilisema kwanza ngoja nitulie, maana wajua 2025 ile nilikimbia kijijini kidogo kuwasalimia wazee. Sasa nilivyorudi hapa simu zenu zile nikasema ngoja kwanza ndugu zangu, ngojeni kidogo. Kuna watu walikuwa wananivamia vamia ile, unajua watu wakisha kuingia maungoni hakuna jinsi. Kuna wengine walikuwa wanakuja hadi nyumbani. Unajua shida watu wanajua nyumbani baadhi. Sasa wewe bado hujapafahamu kwangu. Ukipajua asubuhi uko pale.
Bana mimi napajua nyumbani.
Wewe utajua kupajua kwangu. Utanivuruga,
Kipindi nipo muda mrefu sana.
unapajua, nishakumbuka.
Bana, tuanzie na ile wekundu wa Msimbazi Simba mdomoni mwa Azam FC. Wanasema wahenga ya kwamba kisasi ni haki. Hapa hapa duniani watamalizana ama mtamalizana. Bana, Simba na Azam FC Mapinduzi Cup nusu finali. Tunaweza tukasema hii ni mechi ya kisasi.
Bana, hii ni mechi ya kisasi. Lakini katika mechi hii ya kisasi bado kama Simba hawatashtuka na hawataamka inaweza ikawa mbaya pia kwao. Unajua hapa katikati tumeona Simba wachezaji wao wengi of course wako kwenye michuano ya AFCON, lakini baadhi ya wachezaji waliopo hawajatumika kwa kiwango hicho, wametumika zaidi wachezaji wa Simba B. Hata jana tuangalia wachezaji kutokea under 20 karibia sita hivi ndio waliocheza pale, na tukaona namna ambavyo Simba alistruggle kupata matokeo pale kwa tabu sana. Kwa Simba kushinda dhidi ya Fufuni kwa mbindi namna ile, wakutana na Azam FC ambao Azam wamekutana kwenye kundi lake. Ukiangalia Azam wamekutana na timu ngumu ngumu, URA ya Uganda sio timu ya kawaida kawaida hii. Unaona bana. Kwa hiyo Simba walao wakutana na timu ambazo kidogo hazijampa sana challenge, ingawa tumeona zilikuwa zinamsumbua kwa sababu performance ya Simba kama vile haijaanza vizuri, baadhi ya wachezaji bado wako down, lakini kocha Steven Barker kuna kitu ambacho nakiona kwake, anataka sana wachezaji wamiliki sana mpira, yani anataka ile possessing game, yani kwa maana ukipoteza mpira uwe haraka sana kwenda kukaba, na ndio maana anapenda sana kutumia mabarobaro. Watu walikuwa wanashangaa kwa nini ametumia wachezaji wa under 20 wengi hivi, mbona makocha wengine waga wafanye hivi, anataka kupoteza mapinduzi. Yule jamaa ajali, yule jamaa ameanza kuonyesha ana element ya kuwa kocha ambaye atatumia sana vijana. Hataki sana wachezaji ambao age zimeenda, kwa sababu mifumo yake inamguide yeye kuweza kuwa na vijana wenye damu changa, yani ambao wana uwezo kushindana uwanjani. Na tuliona jana kweli hadi dakika za jioni Simba anaamua, kwa sababu Simba hata wangetoka sare jana dhidi ya Fufuni wangeenda katika hatua ya nusu fainali, lakini wapata goli la dhahabu likifungwa na mtaalam kabisa Nabi Kamara, ile goli la umbali mrefu Ulaya ndani ya Zanzibar pale, watu wakaenda zao nusu fainali bila tabu yoyote. Lakini ukiangalia performance kwa upande wa wachezaji, nimependa tu baadhi ya nyota, mtu kama Mbegu. Mbegu kafanya kazi kubwa sana, kazi kubwa sana.
Sahihi.
Na yule Mbegu unajua Fadlu Davids ndo alimuona pia akasema huyu kijana mtaka kutoka Simba B, walienda naye moja kwa moja hadi kwenye maandalizi kwa maana pre-season kule Ismailia pale Misri, na akajua kabisa ana uwezo wa kumsaidia kitu na akapandisha kwenye timu ya wakubwa, yeye pamoja na Alexander goalkeeper ambaye alidaka jana, pamoja na Bashiru, hao wote pia walienda kwenye maandalizi kwa maana kwenye pre-season kule Misri. Lakini tazama uwezo wa Mbegu. Yule Mbegu Fadlu alivyomchukua yeye alikuwa anamtumia kama namba 4 na namba 5 pale, akiamini kwamba huyu jamaa anaweza akasaidia katika eneo la ulinzi, lakini baadaye akagundulika bwana Mbegu ana uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya 2 hadi 3. Yule kijana mwenye umri wa miaka 15, 15 pekee, lakini ana uwezo wa kucheza maeneo mengi sana. Height yake, work rate yake, yule mwamba anaweza kucheza namba 4, 5 na namba 6. Lakini jana kocha Steven Barker amekuja kumuibua upya, amemtumia kama fullback right jana, kama fullback ya kulia. Sasa angalia David Kameta Duchu alivyocheza ile mechi ya juu dhidi ya Mwembe Makumbi City, alafu mwangalie bwana mdogo Mbegu aliocheza jana dhidi ya Fufuni ambao kutokea Pemba, Fufuni ambao ni wagumu, namna ambavyo aliwasha moto. Kwani ulimuonaje kwanza?
Ameupiga mwingi sana.
Mbona unataka kuniwekea tu mwenyewe weki? Alifanyaje bwana?
Ameupiga mwingi. Unaona hata bao ambalo wamechomoa alikuwa bonge moja ya of course.
Bonge moja ya bao. Sasa faida alionayo dogo, umri mdogo. Pili, ana work rate, ananyumbulika, anaweza kupanda, anaweza kushuka, anaweza kuingia eneo ambalo anapaswa maforward kuwepo, yeye yupo.
Sahihi.
Inapigwa mpira wa kona, jamaa anaenda anapiga kichwa, mpira unajaa kambani, akaganda walau sekunde kama 30 hivi kama Cristiano Ronaldo. Unajua aliganda hivi kama CR7. Sasa wakati mimi napiga ile pale kuna Kevo akaniambia ameganda kama nani? Nikamwambia CR7.
Sio kwamba yani anacheza kama CR7, hapana, ila aliganda walau sekunde 30 juu ndo anatua chini. Oya, yule jamaa ni bonge moja la mchezaji. Kuna dalili wachezaji wazawa waliosajiliwa wakakatwa, baadhi ya nyota ambao wametokea Simba B under 20 wakaanza kupata nafasi.
Simba B.
Kwa sababu tayari Alexander ameingia. Unajua Alexander ni goalkeeper namba 3 pale, namba 4, kwa sababu tayari kulikuwa kuna Kamara, kuna Yakubu, kuna Abel, alafu kuna yeye.
Of course. Abel.
Lakini Bashir tayari alikuwepo pamoja na mwenzake jana hata Sila pia nimemuona amecheza. Kwa hiyo wachezaji wengi ni vijana. Hatujamuona Bajaber jana, amepumzishwa kwa sababu asiumie kuelekea mechi dhidi ya Azam jana hiyo.
Of course.
Hukuona baadhi ya nyota, ulimuona Elie Mpanzu alipewa dakika zote. Watu walikuwa wanasema Mpanzu anapotea arudi, alipewa dakika zote, amepigwa sana kiatu, kocha akataka atumike sana. Kwa nini alitumika dakika zote? Kwa sababu hakufanya mazoezi ya kutosha na wenzake, anatakiwa atumike, amwage sana josho ili aweze kurejesha mwili wake sawa sawa, kwa maana apate momentum na ile wanasema match fitness level yake ikae sawa. Kwa hiyo jamaa alipigwa sana kiatu, lengo ni kuweza kumjenga aimarike. Mwisho wa siku anakutana na Azam, huko ndiko mtihani. Swali lako lilikuwa la Azam na Simba inakuwaje?
Kabla hatujafikia Azam tumzungumzie, itakuwa si jambo zuri kumwacha huyu kijana Semfuko katikati ya uwanja.
Semfuko mimi niliyomfahamu Coastal Union na Semfuko ambaye yuko Simba bado hajanionyesha ile. Unajua mimi sio muongo.
Sawa.
Yaani Semfuko Charles ni one of the best defensive midfielder na yeye pia ni box to box. Anapenda sana kucheza kugusa na kuachia. Sio ule kiungo ambaye anaweza akastick kwa ajili ya kulinda back four yake. Ni ule kiungo ambaye anapenda aguse alafu aombe. Yaani chukua alafu nipe. Anapenda zile. Sasa sio type ya Kagoma. Kagoma ni yule kiungo ambaye anapenda kukaa pale chini kwa kisha analinda eneo lake la ulinzi. Yaani mtu akifanya masiara anapiga kwanja. Lakini Semfuko he is very soft, ukimwangalia ni mchezaji laini sana. Yaani yeye anapenda akishahakikisha amelinda eneo lake, tuondoke. Anapiga kule, anapiga kule, anaomba. Lakini bado hayuko aggressive hivyo, lakini ni mchezaji mwenye kipaji na talanta hali ya juu sana. Mimi nafikiri hii Mapinduzi haiwezi kukupa nafasi ya kuwazungumzia wachezaji kwa ukubwa huo, kwa sababu ukiangalia wachezaji ambao wanacheza sio wachezaji wenye uwiano sawa, kwa maana wale wachezaji wenye quality bora wengi hawachezi. Kwa hiyo wanacheza wachezaji ambao kwanza hawana experience na Simba, alafu wanaingia kwenye mashindano ambayo wanahitaji ubingwa, kwa hiyo kuna pressure kubwa juu yao. So to me naamini Semfuko Charles Daudi he need more chances. Anahitaji kupewa nafasi kubwa sana ya kuonyesha. Ni moja ya kiungo bora sana kwa hapo baadaye ambaye atawafaa kwa sababu ya age yake, lakini pia talanta kubwa aliyokuwa nayo. Na when it comes to offensive game, yule utamtumia. Yaani Kagoma anaweza akashangazwa sasa hivi kwamba mechi za kushambulia zaidi Kagoma anaweza akashangaa na kula mkeka. Unaweza kushangaa akaanza Lassine Maodo Kante, akaanza na mtaalamu Semfuko Charles Daudi. Kwa nini? We need to offense, yani we need to, yani wanahitaji zaidi kwenda mbele.
Sawa.
Unaipata vizuri? Tofauti kabisa na nani? Na Kagoma ambaye yeye mara nyingi anapenda timu iwe chini. So he is a good player, nafikiri anahitaji nafasi zaidi ili kuweza kutuonyesha zaidi.